Na kutoa data kwa ufupi katika yale maeneo ili niweze kuachia muda wa wachangiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kuwasilisha mafanikio ya miaka 2 ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Ruvuma. Kipekee napenda kutumia nafasi hii kuendelea kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya usiku na mchana kuhakikisha anaondoa changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa mkoa wa Ruvuma na Tanzania kwa ujumla. Katika kipindi cha miaka 2 ya serikali ya awamu ya sita mkoani Ruvuma, tumepata mafanikio makubwa katika sekta ya elimu, afya, maji, nishati ya umeme, miundombinu ya usafiri na usafirishaji, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, utawala bora na kadhalika. Baadhi ya mafanikio kama nilivyotangulia kusema nitayaeleza hapa kwa ufupi sekta kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya elimu tumeendelea kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, ambapo serikali imeweza kuendelea na ujenzi na ukarabati wa majengo ya upande wa elimu kwa kuondoa upungufu mkubwa wa uchakavu wa miundombinu ya elimu ikiwemo vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, mabweni, majengo ya utawala, samani, maabara za sayansi, nyumba za walimu na vitendea kazi vingine. Katika kipindi cha miaka 2 ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, serikali ya awamu ya sita imeweza kufanya miradi ifuatayo yenye thamani ya shilingi bilioni 41.59 kama ifuatavyo: ujenzi wa shule mpya 12 zenye vyumba 44 vyenye thamani ya shilingi bilioni 7.29, ujenzi na ukarabati wa vituo vya walimu 12 vyenye thamani ya shilingi milioni 264, ujenzi wa matundu ya vyoo 607 vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.561, upanuzi wa shule 11 za sekondari kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha tano na sita yenye thamani ya shilingi bilioni 5.43, ujenzi wa nyumba za walimu 4 halmashauri ya Madaba milioni 200, ujenzi wa mabweni moja katika shule ya sekondari daraja mbili lenye thamani ya shilingi milioni 142.934, ujenzi wa shule mpya 11 za sekondari katika halmashauri nane za mkoa wa Ruvuma zenye thamani ya shilingi bilioni 7.7, ujenzi wa vyumba vya madarasa 948 vyenye thamani ya shilingi bilioni 18.5, kujenga mabweni saba ya wanafunzi wa shule ya msingi yenye mahitaji maalum yenye jumla ya shilingi milioni 640, kujenga shule mpya msingi katika kitongoji cha Rizaboni shilingi milioni 270, kukamilisha ujenzi wa nyumba ya madarasa vyumba vya madarasa 121 vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.01, kujenga matundu ya vyoo 795 katika shule zetu za sekondari, kuendelea na ujenzi wa shule mpya tisa za sekondari kwa gharama ya shilingi bilioni 5.04, ukarabati wa shule kongwe ya wavulana Tunduru shilingi milioni 792, ujenzi wa shule ya msingi zenye mchepuo wa Kiingereza English medium katika halmashauri ya manispaa ya Songea kwa gharama ya shilingi milioni 500. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii shule inajengwa kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana mstahiki meya wa manispaa ya Songea na timu yake kwa kuona umuhimu huo. Lakini ndani ya kipindi hicho katika utekelezaji wa miradi hiyo tumeweza kupata mafanikio mengine kama ifuatavyo.
Serikali imeendelea na ujenzi wa shule za msingi zenye madarasa ya awali imeongezeka kama nilivyosema hapo awali kutoka madarasa 133 hadi kufikia madarasa 140. Kwa upande wa VETA katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa awamu ya sita, vyuo vya ufundi stadi vimeongezeka kutoka vyuo hapo awali kilikuwa chuo kimoja hadi kufikia vyuo vitatu katika mkoa wetu ambao umejengwa katika eneo la Msamara na Mtumbo na Nyasa. Sekta ya maji na usafi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya maji mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kama ifuatavyo. Huduma ya maji safi na salama katika makao makuu ya mikoa imefikia asilimia 80.95 na kwenye vijiji imefikia asilimia 68. Na sekta ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio haya yamepatikana katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo miradi ya RUWASA jumla ya miradi 53 inaendelea kujengwa na kusimamiwa na RUWASA yenye jumla ya shilingi bilioni 75, na itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi 264,000 katika vijiji 82, na ikiwemo miradi mikubwa ya Litui na Liuli kama nilivyokuwa nimesema hapo awali. Lakini mkataba wa kutekeleza mradi mkubwa wa maji katika mji wa Songea wa kupitia programu ya miji 28 na wenyewe tayari mkandarasi yupo ambao una thamani ya shilingi bilioni 145.773. Serikali inaendelea na kupanua mtandao katika maeneo yasiyofikika na huduma ya maji katika mji wa Tunduru, mradi ambao unagharimu shilingi milioni 596. Upande wa afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo 15 vya afya vimejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 9.845 kupitia fedha za mapato ya ndani, tozo, serikali kuu na wahisani. Vituo vyote hivi vinajumuisha ujenzi wa majengo ya huduma ya mama na mtoto pamoja na majengo ya upasuaji. Lakini majengo manne ya huduma ya dharura yamejengwa yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kupitia mradi wa TCRP. Mkoa umekamilisha ujenzi wa jengo moja la wagonjwa mahututi ya gharama ya shilingi milioni 250 katika halmashauri ya Mbinga, ukarabati wa jengo la ICU hospitali ya rufaa ya mkoa lenye thamani ya shilingi milioni 152, ukamilishaji wa ujenzi wa zahanati 21 katika halmashauri saba yenye thamani ya shilingi bilioni 1.05. Mkoa unaendelea na ukamilishaji wa hospitali tano za wilaya kwa gharama ya shilingi bilioni 3.4, ujenzi wa nyumba tisa za watumishi wa afya kwa gharama ya shilingi milioni 856.6.85. Mkoa unaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa awamu ya kwanza kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7, ununuzi wa vifaa tiba vya meno kwa halmashauri za wilaya za Namtumbo na Songea yenye thamani ya shilingi milioni 100, utekelezaji wa mradi endelevu na usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini katika zahanati 11 kwa gharama ya shilingi milioni 569. Mkoa umepokea mashine ya CT scan moja kwa ajili ya hospitali ya mkoa ya rufaa na mashine ya x-ray kwa ajili ya hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Madaba. Ukarabati wa hospitali kongwe ya wilaya Tunduru kwa gharama ya shilingi milioni 900. Hali ya upatikanaji wa vifaa wa dawa na vifaa tiba. Ndugu wananchi na ndugu mwenyekiti wa chama, hali ya upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya kutolea huduma za afya imeendelea kuimarika ambapo upatikanaji umeongezeka kutoka asilimia 93 mwaka 2021 hadi asilimia 96 Juni 2023. Kuhusu kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, Sasa hivi serikali inaendelea na ujenzi wa maghala 28 yenye uwezo wa kuhifadhi jumla ya tani 28,000 katika halmashauri ya Madaba ambapo vipo 9, Songea DC 11 na Mtumbo 7, Songea Manispaa kimoja na gara kubwa la shilingi bilioni 14 pia linajengwa. Kiasi cha shilingi milioni 915 kwa ajili ya ujenzi wa skimu ya umwagiliaji Muukuru unaendelea, lakini katika msimu wa 22/23 jumla ya tani 83,207 za mbolea zitasambazwa kwa wakulima mwaka huu. Kufikia mwezi Juni mwaka huu, kama nilivyosema, mkoa umeshalima, ulikuwa umelima hekta 897,171 za mazao ya chakula, biashara na mazao ya bustani, sawa na asilimia 97 ya lengo ambazo zingetoa mavuno ya tani milioni 1.8 ambayo ni sawa na asilimia 95. Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji wa chakula katika mkoa wetu ni wa kuridhisha toka kabla na baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani. Sekta ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa sekta ya barabara kumefanyika uimarishaji wa miundombinu ya usafirishaji na usafiri na usafirishaji kwa kujenga miundombinu ya barabara, madaraja, kukarabati na kufanya matengenezo ya barabara za vijijini na mijini kwa kuzingatia vipaumbele vilivyoainishwa kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020. Yafuatayo ndio mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka miwili. Ujenzi wa daraja la Ruhu lenye urefu wa mita 98 na lenye thamani ya shilingi bilioni 8.9. Ujenzi wa barabara ya Kitai Litui kwa kiwango cha lami, Amani Makoro kwenda Rwanda kilomita 35, mafundi wako njiani na thamani ya mradi wanajenga na thamani ya mradi ni bilioni 60. Kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay kilomita 66, tayari ujenzi wake umekamilika wenye thamani ya shilingi bilioni 129.36. Matengenezo ya barabara kuu na za kuunganisha mkoa na mikoa na nyingine za kuunganisha wilaya na wilaya zinaendelea kutekelezwa ambapo miradi zaidi ya 31 imetekelezwa. Baadhi ya miradi hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi, ni ukarabati wa ujenzi wa kiwango cha lami nyepesi sehemu ya milimani na ujenzi wa box culvert wa barabara ya Mtwara Pachani, Mkongo, Sasawala na Rasi, Azimio Rukumbule hadi Tulingane, Mji Mwema, Ngapa, Tunduru Nachingwea boda na Tunduru na Rasi kwa gharama shilingi milioni 232,664. Ukarabati wa ujenzi wa kiwango cha lami na ufunguzi wa barabara za Rumecha, Kitanda, Rondo, Kilosa kwa Mpepo, Kilimo Mseto, Makambi na barabara mchepuko ya Songea kwa gharama ya shilingi bilioni 366. Ukarabati na ujenzi wa kiwango cha lami nyepesi wa barabara ya Unyoni, Kipapa, Chamani, Mkoa, Mbinga, Mbuji, Litembo, Mkiri, Chamani, Matuta, Mango, Kiagara, Kigonsera, Kilindi, Inga kwa gharama shilingi milioni 792.372. Ujenzi wa kiwango cha lami nyepesi na ukarabati wa barabara ya Likuyufusi Mkenda na Mpitimbi Ndongosi na Mbendo kwa gharama shilingi milioni 287.58 ambao utekelezaji wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa umefikia asilimia 87. Ukarabati na ujenzi wa karavati kubwa la barabara Unyoni Maguu Kipapa kwa gharama ya shilingi milioni 324,285, utekelezaji wake umefikia asilimia 20. Ukarabati wa ujenzi wa barabara Namtumbo Likuyu Mletere Matimira Mkongo na Mabengo Mbimbi na Ikesi Mtonya kwa gharama ya shilingi milioni 321 na 70, utekelezaji umefikia asilimia 52. Maboresha na barabara ya Matarawe Lizaboni Subira Nangwai, Tanga, Msigara, Nonganonga na Mshangano Mletere katika kiwango cha changarawe zenye urefu wa kilomita 17.3 inayogharimu jumla ya shilingi milioni 448,487 katika halmashauri ya manispaa ya Songea. Matengenezo ya muda maalum barabara ya Mageuzi Ruimba na Mtakanini Msindo Anga inayogharimu jumla ya shilingi milioni 211.85. Matengenezo ya muda maalum barabara ya Ruimbaliro Mputa Ruangano na Anga Mtangimbole zinazogharimu jumla ya shilingi milioni 257.3. Ujenzi wa madaraja 7 ya zege, ukarabati wa madaraja 5 na ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 16.6 inayogharimu shilingi milioni 321.7 katika halmashauri ya Tunduru. Maboresho ya barabara ya mji wa Tunduru yenye urefu wa kilomita 1.19 katika kiwango cha lami yenye thamani ya shilingi milioni 496.6. Ujenzi wa madaraja 9 ya zege na madaraja mawili na ukarabati wa madaraja mawili. Ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 9.13 vinavyogharimu shilingi milioni 291.9 katika halmashauri ya Mbinga. Ujenzi wa muda maalum wa barabara ya Njambe Ndonga kilomita 2. Ujenzi wa muda maalum wa barabara ya Makaburini Kilosa Likwiru Malini kilomita 1, Ongi Mpera Beach kilomita 1.7, Kilosa Mwaro Beach na Likwiru kwenda Limbo kilomita 3.1 zinazogharimu jumla shilingi milioni 253. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia maboresho ya barabara ya Mchesi Rukara Mbesa kilomita 35.2 na Rukumbo Linjombo kilomita 3.72 katika kiwango cha lami zinazogharimu shilingi milioni 597 katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Maboresho ya barabara ya Mchoteka Marumba yenye urefu wa kilomita 16.6 katika kiwango cha changarawe itakayogharimu shilingi milioni 269.9 katika halmashauri ya Tunduru. Matengenezo ya muda maalum ya ujenzi wa daraja madogo yanayogharimu shilingi milioni 297.9 katika halmashauri ya mji wa Mbinga. Matengenezo ya barabara ya Daneri kwa kiwango cha lami DSD 0.9 km katika halmashauri ya mji wa Mbinga wenye thamani ya shilingi milioni 228.7. Matengenezo ya barabara ya Ruimba Liweta Mtangimbole Kakonko Igawisenga Litoe yenye urefu wa kilomita 27 kwa kiwango cha changarawe yenye gharama jumla ya fedha shilingi milioni 464 katika halmashauri ya Madaba. Ujenzi wa barabara ya Chemchemu Ligoma Msinji kilomita 7, Mchesi Rukara Mbesa kilomita 10, Ligoma Mkapunda kilomita 7 kwa kiwango cha changarawe wenye thamani ya shilingi milioni 420.4 katika halmashauri ya Tunduru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mikopo iliyotolewa na serikali za mitaa kupitia mapato ya ndani, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kutoa mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri. Hadi kufikia Juni 2023, halmashauri ilikusanya na kupeleka katika mikopo ya wakulima kiasi cha shilingi milioni 969.079. Aidha, kati ya fedha hizo shilingi milioni 686.9 zimekopeshwa kwa vikundi 112 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo kwa wajasiriamali inayotolewa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi, katika kipindi cha mwaka wa fedha 22/23 kuanzia Julai 22 hadi Juni 23, jumla ya mikopo 306 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.141 ilitolewa na SIDO kwa wajasiriamali kupitia mfuko wa kuendeleza wajasiriamali ya National Entrepreneurship Development Fund. Mkopo hutolewa kwa wenye viwanda vidogo na wafanyabiashara wadogo kwa lengo la kujipatia mitaji ili kuondoa umaskini kwa kuendeleza miradi yao. Jumla ya wajasiriamali 603 walikopeshwa na kati yao wanaume ni 190 na wanawake ni 116. Kuhusu TASAF, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa umeendelea kutekeleza sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na utekelezaji wa awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Mpango huu umetekelezwa katika halmashauri 8 katika vijiji na mitaa 685 na jumla ya kaya walengwa 60,089 kwa mkoa mzima, na halmashauri zote ziliweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 50.3. Utekelezaji wa miradi ya ajira ya muda kwa kaya maskini, yani Public Works Program. Katika kipindi cha kuanzia Juni 2021 hadi kufikia Juni 2023, jumla ya miradi ya ajira ya muda 663 iliibuliwa na wananchi yenye thamani ya shilingi bilioni 4.17 katika vijiji 649. Miradi ya ajira za miundo. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wananchi, mkoa wa Ruvuma ulipokea jumla ya shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mitano katika halmashauri ya wilaya ya Songea. Miradi iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa ni ujenzi wa soko, choo cha matundu 6, guba na vizimba katika kijiji cha Peramiho. Mradi huu umekamilika. Ujenzi wa nyumba mbili 2 in 1, ujenzi wa choo na matundu 6 na uchimbaji wa kisima kirefu katika kijiji cha Mdunduwaro. Kwenye upande wa nishati, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtandao wa usambazaji wa umeme katika mkoa wa Ruvuma kwa kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mafanikio yafuatayo yamepatikana. Idadi ya vijiji vya mkoa wa Ruvuma vilivyopata ambavyo vimeweza kufikiwa na umeme ni vijiji 440 sawa na asilimia 79.2.42 ya vijiji vyote 551. Utekelezaji wa miradi 24 ya kuboresha miundombinu voltage improvement projects kwa gharama ya shilingi bilioni 1.886. Miradi 24 ya kuongeza miundombinu kwa gharama ya shilingi bilioni 2.074. Miradi 22 ya matengenezo ya miundombinu imetekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 2.24. Na upande wa miundombinu mingine iliyojengwa katika kipindi cha miaka miwili, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya sita imewezesha ukarabati wa uwanja wa ndege wa Songea kwa gharama ya shilingi bilioni 37.09, ujenzi wa soko katika kijiji cha Peramiho unaendelea kutekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 200, ujenzi wa kituo cha mabasi katika kijiji cha Parangu yenye thamani ya shilingi milioni 225.145, ujenzi wa bandari kubwa kama nilivyokuwa nimetangulia kusema ya Ndumbi bilioni 12.2. Upande wa sekta ya madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia Julai kilichoishia Julai 2022 hadi Juni 2023, ofisi ya afisa madini mkazi Ruvuma ilipangwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 13.183 ambapo makusanyo halisi yalifikia bilioni 15.468 sawa na asilimia 175. Kwa upande wa ardhi, katika kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Juni 2023, serikali ya awamu ya sita imetoa kiasi cha fedha shilingi bilioni 1.16 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali zinazohusiana na sekta ya ardhi kama ifuatavyo: uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi, serikali ya CCM Chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha shilingi milioni 120 kupitia mradi wa uboreshaji.